Tuko live hapo YouTube, unaweza kutufuatilia na kututazama vizuri, lakini tutashukuru kama utashare na sisi kile ambacho nakisikia hapa. Uko na nani? Tuambie, tuandikie hapo, orodhesha majina ya watu wote ambao uko nao hapo, sisi tutawataja hapa ndani. Yes, tuko hapa mpaka 10 kamili za jioni. Karibu tupige story nyingi zote ambazo zinaendelea ulimwenguni kote. Mimi naitwa Keti, niko na
Nastinus Drew.
yes, itakapofika saa 9 kamili tutakuwa na Madam Lulu, naye atakuja na mada yake ya moto kweli kweli. Amenidokeza nikasema ngoja nikae kimya kwanza. Jana mambo yalikuwa mengi kweli kweli. Kama ulikuwa unatufuatilia utakuwa umeenjoy. Kama ulikuwa mbali na sisi unaweza ukapita pita hapo ukatazama kile ambacho kilikuwa kinaendelea siku ya jana.
Yeah.
Mambo yalikuwa mengi sana na hata leo mambo ni mengi vile vile. Yes. Umeshapita kwenye akaunti ya Instagram ya Jux?
Nimeshuhudia baadhi ya taarifa na namna alivyo release albamu yake.
Ni EP.
EP, I mean EP yake.
Haya. Kati ya hizo ambazo ziko hapo, ni ipi ambayo umeisikiliza?
Bwana, katika hizi nimesikiliza hiyo Lolo na hii Good Design.
Okay. Good Design imetoka kabla, lakini ni moja kati ya ngoma ambazo zinapatikana kwenye hiyo EP ya Jux.
Yeah, lakini Good Design hii, yeah. Yeah, ndio.
Okay, si mimi umeisikiliza? Takuchapa. Haya. Msanii nyota wa filamu Tanzania Juma Jux ameachia rasmi EP yake mpya ambayo imepewa jina la A Day to Remember leo tarehe 23 Mei 2025. EP hii ina jumla ya nyimbo 7 ikijumuisha mchanganyiko wa Afrobeat pamoja na R&B na pop, ikionyesha ubunifu na hisia za kimapenzi za msanii huyo. Lakini pia cover ya EP hii ya Jux A Day to Remember, post ya kwanza kabisa ina picha ya mikono ambayo ina pete. Ehe, na hii mikono ni ya Jux pamoja na mke wake Priscilla Pris. Yes. Na ngoma ambazo zinapatikana kwenye EP hiyo ni Celebration, My Sheila, Sisi Si Mimi, Good Design akiwa amefanya na Fino. Fino.
Ni Fino.
Okay. Hiyo mic unaifikia?
Nafikia Keti.
Okay. Ololo, U na X wanani ambayo amefanya na D Voice. Yes, hii PE imetolewa chini ya lebo ya African Boy na inapatikana kwa kusikilizwa kwenye majukwaa mbalimbali ya muziki kama Apple Music, Boomplay na nyinginezo zote. Kwa mashabiki ambao wanafurahia muziki wa Jux, unaweza ukashiriki huko kwenye application mbalimbali za kusikilizia muziki na ukasikiliza zote kwa pamoja. Ehe, lakini pia unaweza ukazidownload na ukawa nazo kama kawaida.
Kabisa.
Mimi ni shabiki wa Jux. Napenda kazi zake. Nafikiri sina wimbo ambao siupendi kutoka kwa Jux.
Yeah, yani
Wewe vipi?
of course hata kwa upande wangu iko hivyo.
Okay.
Ni mimi napenda R&B. Sawa. Na katika tasnia yake ya music Jux kwenye R&B naona ana perform vizuri sana. Hakuna nyimbo ambayo ametoa alafu mimi ikawa kwenye masikio yangu ikawa ina ukakasi ama ina ukungu ukungu, sijui ndo kukwaruza kwaruza. Zote ziko poa.
Kila kitu nakisikia mahali pake.
Yeah, nakisikia kimefika.
Gitaa unalisikia, si piano unaisikia, kama ni drum unazisikia, kila kitu kiko mahali pake.
Yeah. Kabisa. Kabisa.
Haya, hongera kwake, tuendelee kwenda kusikiliza kwa ajili ya kumfanya aone kwamba yes, tuna support cha nyumbani na vinginevyo vyote.
Yeah.
Story nyingine ni kutoka kwa Gigy Money. Gigi amewatolea uvivu Masha pamoja na Juma Lokole. Sikiliza hiki ambacho amekizungumza Gigi wakati akiwa live.
Pia kwa Mungu siwezi kukuweka tena karibu Masha, sababu nakujua. Ila kama wewe mtu mzuri, ongea ukweli. Wewe ni Gemini, right? Your birthday is after 6 days. Talk the truth. Ongea. Ongea. Wewe si mwanamke, sema Masha. Msimpe mtu voice nusu. Niliongea kila kitu. Sijamwacha mtu, sio muongo. Leteni voice. Msikatekate, msiipindishe. Sawa, usiedit. Usitoe vimaneno maneno. Ili naye Moza aje kucheza sangolo hapa, aje kucheza ngololo hapa. Sawa? Jiulize sana.
Juma. Masha ashanitukana sio mara moja, sio mara mbili, ashaniita teja, ashakuja kusema simpendi Zuchu, ashanitukana si nini, lakini leo niko tayari kumface. Itaneni. Itaneni.
Haya, sijui ni nani amemchokoza Gigi. Nimejaribu kufuatilia labda anamsema nani, ni nini ambacho kimetokea. Mimi binafsi yangu nimeshindwa kuelewa, labda kwa sababu sikuwa live. Ni clip ambazo zinaendelea kutembea mitandaoni na watu wengi wanajiuliza ni nani ambaye amemkorofisha Gigi. Huu ugomvi umeanzia wapi mpaka kufikia hatua Juma na Masha Love kuchanwa kiasi hiki? Kuna wasanii aina ya Gigi, kuna Tidi, kuna Gigi, kuna
No one else.
Hapana, wapo. Yani kuna wasanii wa aina hiyo, wapo wengi sana.
Nani?
Kwa kweli yani nashindoga kuelewa, sijui ni nini. Sijui ndo namna ambavyo walivyo. Sijui kuna vitu wanatumia, mimi sijui kwa kweli.
No,
Napata changamoto kuelewa.
ni kwa namna walivyo, kwa sababu wapo wasanii wengi. Si umeona hapo umejaribu kutafakari ni nani ambao labda ana attitude ama matendo kama yani vitu kama hivyo ambavyo wako navyo hao ambao umewataja. Umejaribu kutafakari ni nani mwingine umekosa.
Wapo.
Japokuwa sawa wapo ila umesahau, lakini kwa hao wamekuwa kama main yani. Kutokana na hiyo mimi naona ni kama ndio tabia yao ama ndio namna walivyo. Kama sikosei.
Haya.
Yeah.
Story nyingine, wiki iliyopita tuliona Ibra na Harmonize walikwenda Basata, lakini Harmonize ya kufika baada ya huo wito akawa ameenda tu Ibra peke yake, na katika kwenda ni kwenda kwa ajili ya kusuluhisha. Harmonize alikuja akazungumza baadaye sana kuhusiana na yale yote ambayo yanaendelea mitandaoni, alikuja akakanusha vingi, akaeleza namna ambavyo scenario ilikuwepo. Lakini pia leo meneja wa Konde Gang na pamoja na Ibra wamekutana Basata kwa ajili ya kusuluhisha. Tumsikilize meneja kutoka Konde Gang akizungumza.
Mimi naitwa Sandra Brown, ni artist manager, music business executive, lakini kwa nafasi ya kipekee kwa sasa mimi ni label manager wa Konde Gang, Konde Gang Music Worldwide. Endelee.
Yes, kwa hiyo leo umekuja kuiwakilisha Konde Gang kwenye swala hili.
Leo nimekuja kuwakilisha Konde Gang katika kusuluhisha ama kufinalize issue ambayo ilikuwa inaendelea kati ya msanii wetu ambaye alikuwa msanii wetu Ibra na lebo ambayo ilikuwa inamsimamia. Tunamshukuru Mungu tumeweza kufanya majadiliano, tumeweza kugombana kwenye hiki chumba cha Dr. Mapana hapa Basata, lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kufikia maelewano na suluhu ambayo ina manufaa kwa pande zote mbili. Kila pande imeridhika na kilichokubalika hapa, na tunatumai watakapoendelea na shughuli zao za sanaa, kila mmoja atakuwa na uhuru na amani kufanya kazi zake bila kuwa na wasiwasi.
Sasa yeah, lakini sasa kwa nini Harmonize kufika?
Umeona? Alipeleka mwakilishi ya kwanza.
Sawa, lakini alitakiwa yeye ndo afike.
Nafikiri kuna maana kubwa ya kuwepo kwa mwakilishi kwenye mambo kama hayo. Sababu ya yeye kutokufika, muhusika kama muhusika, mimi na wewe hatujui.
Kwa hiyo it's allowed.
Na ndio maana hajafukuzwa, amesikilizwa.
Ni sawa.
Ulikuwa unatamani kuona amefika. Watu wengi wametamani hivyo.
Yeah, ilibidi afike.
Angalau hii mara ya pili basi angefika wazungumze. Amefika badala ya Harmonize.
Labda ndo yale yale ambayo unazungumza ulijaribu kusema juzi ile. Kwa yani maceleb kama hao ama hao superstars, yani sometimes umesema hawaga hawapendi ama wapendezei kuonekana onekana. Lakini sawa, kwa kitu ambacho kimetokea kama hiki, alafu uongozi wake wa kwenye kitu ambacho anafanya umemhitaji, kwa nini hajafika? Japokuwa sawa amekwenda mwakilishi, lakini haikuwa na mashiko sana.
Kwa nini hajafika? Sisi tunaweza tukawa tunadhania kwamba labda ameogopa, labda amekwepa waandishi, labda hivyo. Lakini majibu ya kwa nini hajafika anayo yeye na huyo mwakilishi wake ambaye amemtuma. Yote kwa yote, tumemsikia meneja wa Konde Gang anasema kwamba maelewano mazuri yamefanyika, makubaliano mazuri yameshafanyika kati ya lebo na aliyekuwa msanii wao. Kwa hiyo wameweza kusort mambo yao, pengine tuone hatua nyingine baada ya hapo.
Sawa sawa.
Yes. Story nyingine ni kutoka kwa Oscar. Oscar atangaza ujio mpya kwenye muziki wa hip hop kama ambavyo amekuja na nyimbo yake ya kwanza tukamsikia jana, anasema kwamba kama wewe ni msanii na hujawahi kuitwa BASATA basi wewe sio msanii. Huu yani huna ambacho kinakutambulisha kwamba wewe ni msanii. BASATA watakuita kwa mazuri ama kwa mabaya ambayo umefanya. Ehe, sasa kama hujawahi kuitwa kwa hayo yote tangu umeanza, wewe sio msanii. Yes, akame
Japokuwa yeye ameitwa kwa kizuri ama kibaya.
mimi na wewe hatujui.
Noma sana.
Inawezekana yule jamani alikuwa mwalimu, katoka kwenye ualimu kaingia kwenye utangazaji. Katoka kwenye utangazaji sasa hivi yupo kwenye muziki na hajatoka kwenye utangazaji, lakini pengine ameona ana talent nyingine ya kuimba kwenye sanaa. Umeona? Hiyo yote ni sanaa unajua.
Yeah, bado yupo katika sanaa.
Ehe, hajatoka lakini tu anahama vitengo.
Ndio.
Kwa hiyo pengine ameitwa kwa sababu ilitakiwa atambulike kama msanii na sio mtangazaji. Labda atambulike kwenye vyote au kwenye baadhi ya mashairi ambayo ameyafanya kwenye huo wimbo pengine yameleta ukakasi.
Sawa sawa.
Haya, Oscar ametangaza mjipange mashabiki, tayari ana mashabiki. Mjipange kwa ujio wake mpya mwingine, kwa sababu yeye ni ngoma yake ya kwanza msanii, yani yeye ni msanii kwa mara ya kwanza kutambulika na ngoma yake moja alafu imefanya vizuri. Kwa hiyo tutegemee mengi mazuri yanakuja kwa upande wake. Aha, amekuja vizuri kwa kweli.
Na kama alivyosema pia amepata viewers wengi in a single day.
Ehe, kwa mara ya kwanza. Hebu imagine unaingia tu unaibuka, wakati kuna watu wako kwenye hiyo career hawajui hata pa kutokea. Haya, kwa hiyo mjiandae kwa ngoma nyingi, kazi nyingi ambazo zitakwenda kumtambulisha kwenye ulimwengu wa sanaa zaidi zaidi. Sawa, 8:47, sisi tunakwenda break. Tumemalizana na segment yetu ya kwanza, alafu tutakaporejea tunakuja na segment yetu ya pili, story nyingi za nje na Tanzania. Yes, kuanzia Kenya na kuendelea huko. Aha, mimi naitwa Keti, niko na hii ni LIVEbuzzbox mpaka 10 kamili za jioni.
Nasty Nas Drew.
Saa 9 tutakuwa na Madam Lulu hapa ndani. Tunakwenda break, tunakwenda kusikiliza wadhamini wetu.
Kama ndo unaungana na sisi, nikwambie tu unasikiliza Buzz Box hapo mjini YouTube kwenye akaunti yetu ya Stein hapo YouTube tuko live, lakini pia unaweza ukashiriki nasi kwa njia ya jumbe fupi, tutazisoma. Tumerejea na segment yetu ya pili, 8:56. Niko mimi hapa Keti, yuko Nasri, lakini pia tutakuwa na Madam Lulu itakapofika saa 9 kamili na zaidi. Tuna mengi ya kuzungumza na wewe. Story kutoka nje ya Tanzania ya kwake DJ Khaled na Ashton Hall. Hii story ni ya kwake Nasri.
Ase DJ Khaled ameshiriki mbio za sprint na kocha wa mazoezi ya mwili wake. Samani. Samani, samani. Sasa mbona unacheka sasa?
Unazingua sana.
Amna, unajua kuna kitu kimechekesha kwenye hii picture.
Okay. Ni nini?
Yaani ukiangalia hapa yani vitu viwili tofauti. Huku kuna msubiri. Okay, acha tusome taarifa ya watu. DJ Khaled ameshiriki mbio za sprint na kocha wa mazoezi ya mwili Ashton Hall, tukio lililovutia mitandao ya kijamii katika video iliyosambaa. DJ Khaled ameonekana akianza kwa kasi lakini hatimaye
Akaachwa nyuma na Ashton Hall
akaachwa nyuma na Ashton Hall. Network imeendelea.
ambaye ni maarufu kwa mazoezi yake ya kila siku ya mazoezi ya mapema asubuhi. Mbio hizi zilikuwa sehemu ya kampeni ya kutangaza albamu mpya ya DJ Khaled iitwayo Alarm of God ambayo inatarajiwa kuwa albamu yake ya mwisho. Video promo inaonyesha wawili hao wakikimbia huku magari ya kifahari kama Maybach, nadhani inatamkwa hivyo,
Yeah.
yakifuatiwa na Khaled akiwa bila shati akionyesha juhudi zake za kujiandaa kwa msimu wa kiangazi. Mbio hizi zinaonyesha dhamira ya DJ Khaled na kuboresha afya yake na kujiandaa kwa albamu yake mpya kwa kushirikiana na Ashton Hall ambaye ni mshawishi maarufu wa mazoezi ya mwili. The way ambavyo jamaa anakimbia tena na Khaled. Hey.
Noma.
Alafu pia nimepita kwenye page yake ya TikTok, nimeona watu wengi wanafanya challenge ya namna ambavyo anajiandaa asubuhi mpaka kuanza kukimbia na kurejea nyumbani. Sio poa.
Noma. Na hata ile unajua kuna ile video ambayo ilitrend kwa hapa Bongo ya Harmonize ile kukimbia barabarani na magari.
Vyote vilitokea kwa sio ni watoto wa Bakhresa kwanza ndo alianzia hivyo, sijui ni huyu jamaa.
Ameingia imetoka kwa huyu huyu. Ni huyu jamaa ndo alianzia.
Okay.
Ikafuata kwa Jason Derulo, ndo ikaja kwa wengine wengine, akaja na Harmonize.
Tukaona Harmonize. Tukaona Chief Goodlive naye amefanya.
Yeah, kweli yeah.
Haya, story nyingine ni kutoka kwa Tory Lanez ahamishwa gereza baada ya kuchomwa visu mara 14. Rapper Tory Lanez ambaye jina lake halisi ni Daystar Peterson ameripotiwa kuhamishwa kwenye gereza lingine baada ya tukio la kuchomwa na kisu mara 14. Tukio hili lilitokea katika gereza ya California Correction ni what?
Correction Institution.
Okay, huko Tehachapi kama ambavyo imeandikwa, ambako alikuwa anatumikia kifungo cha miaka 10 kwa kosa la kumpiga risasi Megan Thee Stallion kwa mwaka 2020. Vyanzo vilieleza kuwa shambulio hili lilihusiana na magenge ya kihalifu hasa kundi la Bloods, ikiwa na majeraha aliyopata Lanez hayakuwa ya kutishia maisha. Baada ya tukio hilo alihamishiwa katika gereza la North Kern State Prison iliyopo Delano, California kwa sababu za usalama wake. Hata hivyo, idara ya magereza na marekebisho ya taifa ya jimbo la California haijathibitisha rasmi maelezo ya tukio hilo au uhamisho huo, ukitaja kuwa ni sababu za faragha za usalama wa mfungwa.
Kuna nyingine hapa ya Ken.
Okay.
Lakini kwa Tory Lanez unajua hii kitu sasa imeshakuwa kama ni wanamtesa. Wanamtesa kwa sababu hatuoni hatima yake mpaka sasa.
Wanamtesa na nini?
Wanamtesa, yani sawa, it's all about sheria, lakini
Ni mambo ya sheria hayo, unateswa na nini wewe? Ulitumwa? Una uhakika amempiga risasi
mimi am sure 100%.
kwamba amempiga?
Hey, hajampiga.
Hajampiga.
Yeah.
Ulikuwepo?
I wasn't there.
Tuyaache huko. Sisi tu tunapiga tu story, hatukuwepo.
Even if, lakini
Au kwa sababu una mapenzi sana na huyo msanii? Inawezekana.
maybe.
Inawezekana umeanza kumfuatilia muda mrefu, una mapenzi naye, unaona mbona jamaa kama hana hatia. Labda ni kwa sababu pia na mwanasheria wa Megan namna ambavyo anaongea, mwanasheria sijui nani nani anaongea, yani hivyo.
Ndio, yani unajua sometimes vitu vikiwa wide ama vikiwa open, yani unauona uhalisia uliokuwepo ama ukweli ambao uko ndani lakini umejificha ficha.
Kwa namna ambavyo unaona wewe, unaona kwamba Tory hajampiga Megan Sira.
Kwa kweli.
Okay.
Kwa kweli. Na yani na naomba Mungu sana na muombea pia aweze kufanikisha ama kushinda kwenye hiki, atoke.
Akitoka hizo fidia.
Bwana we.
Megan kazi anayo. Haya.
Unaona Kendrick, eh?
Story nyingine, umekazana na hiyo story ya Kendrick, sikuelewi. Haya. Kendrick Lamar ni rapper wa kwanza kuingiza bilioni 39. Hii story ni ya kwako.
Hiko ndo kilichofanya sasa ni unajua mimi napenda hela.
Haya, tupe story.
Habari za hivi karibuni zinaonyesha kuwa rapa Kendrick Lamar ameweka rekodi mpya kwa kuwa rapa wa kwanza kupata zaidi ya US dollar 14.8 M kutoka kwenye onyesho moja katika tamasha la ufunguzi wa ziara ya Grammy National Tour akiwa na SZA lililofanyika tarehe 19 April 2025 katika US Bank Stadium Minneapolis. Walikusanya jumla ya milioni 14.8 US dollar kutoka kwa watazamaji 47,354, kila tiketi ikiwa na wastani wa bei ya dola 192.70. Aidha, tamasha hili pia lilikuwa na idadi kubwa ya watazamaji wa Kendrick na SZA. Ilikuwa tamasha lenye uhitaji mkubwa zaidi katika historia yao kwa ujumla. Kwa hiyo sometimes hawa ambao labda wanaandaa tamasha ama wanakupa support, obviously yani iko hivyo, wanatafuta kitu kutoka kwako, they can provide you each and everything, si ndio? Lakini pia wanatakiwa kunufaika ama kufaidika badala ya wewe kukufanyia kitu fulani, si ndio?
Alright.
Ya, lakini sasa kwa hii imeenda tofauti, amefaidika zaidi Kendrick kuliko wao.
Noma sana, noma sana.
Hatari.
Haya, story nyingine ni kutoka kwa Travis Scott. Unaambia bwana humwambii kitu kuhusu mastaa wa Afrobeats. Hii story ni ya kwako.
Kabisa. Mwanamuziki wa hip hop kutoka Marekani Travis Scott amekuwa na ukaribu sana na wanamuziki wa Afrobeat hasa kutoka Niger. Hapo ukitaja kati ya wale A-list ambao ni mastaa hadi kimataifa, wote wameshapita nao kwenye majukwaa, lakini pia kwenye sehemu mbalimbali. Travis Scott ameshafanya collab na Asake, Burna Boy, Tyla, licha ya kutofanya na wengine, ila kwenye matukio muhimu huwezi kuwakosa, pamoja na mfano kama Davido. Travis alikuwa anafanya show yake London, alishawahi kumpandisha jukwaani na kufanya naye show kubwa iliyoibua hisia za mashabiki wengi katika kama ilivyowahi kufanya pia na Wizkid. Na pia akiwa na Wizkid karibu na Tems na Rema ambaye alishawahi mpatia zawadi ya viatu ambavyo viatu, jambo ambalo liliwapendezea Wanaija wengi kiasi cha kuomba kupitia mitandao ya kijamii Travis kwenda kufanya show mjini Lagos. Ya hiyo nakuwa pia inati. Unajua kwa hapo mimi naona yeye anakuwa anajitangaza yeye kama yeye Travis Scott. Kwa sababu kwa Afrika sasa hivi Tumejiadvance ama tumeadvance ourselves kwenye industry ya music, si ndio? Kwa sababu hata sasa hivi most of the time tunasikiliza ngoma zetu sisi wa Afrika. Sio kama kipindi cha nyuma huko. Ukikaa utasikiliza nyimbo za 50 Cent, mara Chris Brown, mara Usher Raymond, sijui Ne-Yo, sijui nani, vilienda vilirudi. Lakini siku hizi kwenye media, sijui kwenye nini, utasikia ngoma za kwetu.
Okay.
Kwa hiyo ameona na hisi ametambua ama ameona kuwa huku Afrika sasa hivi kuna fursa na channel ipo. Kwa hiyo ameona si base tu kwa upande wao kule wa Amerika, kwa hiyo aje hata huku, japokuwa yuko nao mashabiki sio wachache, lakini anaona waliokuwepo hawatoshelezi, anahitaji zaidi.
Si mbona tunamshabikia tu, yeye tu muoga.
Sasa sio uoga.
Yeye tu ni muoga, si tunamshabikia kinoma noma.
Hiyo ni tahadhari kabla ya hatari. Si unajua kuna vitu hubadilika.
Kama ulivyosema kujitangaza ni sawa, lakini pia ni nafasi nzuri kwa muziki wa Afrika zaidi kwa huko Nigeria kwao ambako tukio hilo limetokea.
Ndio. Ndio.
Inakwenda kuwapa nafasi nzuri katika namna moja ama nyingine kwenye upande wa sanaa. Ni mafanikio, japo na yeye yuko kwetu Afrika kwa ajili ya kujitangaza zaidi, kupata mashabiki wapya, kuchukua hisia za watu wengi kwenye swala la muziki.
Kabisa. Yeah, kwanza sio kitu rahisi. Lakini samahani, kabla tujaondoka hapo hapo, unajua tumemwongelea Travis Scott, si ndio? Lakini kuna mtu tumemsikia katika hii taarifa ya Travis Scott, kuna mtu anaitwa Wizkid. Hivi ni kipindi gani mpaka sasa hujaweza kumsikia? Sio kumsikia kinamna tofauti tofauti, kumsikia kurelease ngoma.
Ana albamu yake ambayo ina kama miezi mitatu minne hivi, kitu kama hicho, inaitwa Omalayo, kitu kama hicho.
Ndio. Omalaya. Sawa.
Na imefanya vizuri sana.
Imefanya vizuri sana. Hakika.
Yes. Sema labda kama hujamsikiliza siku nyingi kidogo, au hakuwa na ngoma ambazo zina trend kama Ojuelegba, yani hivyo.
Of course ni kipindi.
Ana album nzuri, inafanya vizuri na imeshafanya vizuri, imeenda mbele zaidi sana.
That is what I'm trying to say ama kumaanisha sana.
Ifuatilia.
Maana inabidi tukitoka hapa niweze kuifuatilia.
Haya, story nyingine ni kutoka kwa Mr Beast, bilionea mwenye umri wa miaka 28, utajiri wake sio wa kurithi. Si tunategemea kwamba yeye ilikuwa ya babu, ya babu ikawa ya baba, kaja mjukuu kaendeleza, mjukuu mtoto kaendeleza hivyo.
Ndio.
So unaambiwa James Stephen Jimmy Donaldson amezaliwa Mei 7, 1998. Anajulikana zaidi kwa jina lake la mitandaoni Mr Beast. Ni mwana YouTube wa Kimarekani na mfanyabiashara akiwa na zaidi ya wafuatiliaji milioni 397 pale YouTube. Mr Beast amekuwa bilionea pekee aliyejitengenezea utajiri mwenyewe akiwa na chini ya umri wa miaka 28. Channel yake ya YouTube, bidhaa za wateja kama vile Festivals na mkataba wa dola milioni 100 kwa Beats Game na Amazon Prime umesukuma wavu wake kuvuka kwenye US dola bilioni 1. Sasa anashika nafasi ya 4 katika mabilionea wachanga zaidi duniani, lakini anaonekana kuwa ndiye pekee aliyejenga utajiri wake mwenyewe bila kurithi kutoka katika familia yake au familia ya mtu fulani.
Hakika.
Beautiful.
That's beautiful. It's too young, but rich.
28. Nyie watu wana hela.
Me and you, we are just suffering here.
Watu wana hela. Ui.
Yeah. And we continue suffering until we get buried.
Peke yako? Si mimi.
I say, yeah, lakini unajua hivi vitu vinaenda na ama vinaenda ama vinatokana na jitihada ama kujisacrifice wewe mwenyewe kwa kitu ambacho unafanya. Kwa hiyo ni funzo hili kwangu mimi binafsi, ni funzo.
Nifunze kwa mtu yoyote ambaye hajafika hiyo level.
Ameni inspire sana unajua. 28 years. The richest kid, man.
How old are you?
I can't even mention my age.
Haya.
Mwigizaji Morgan Freeman afunguka kuwa hakupendelea kuvaa vipuli vyake mara nyingi anapokuwa anapoenda eneo la mbali na nyumbani anapendelea. Freeman amesema kuwa anapenda kuvaa vipuli hivyo ambavyo thamani yake haijawekwa wazi, kwani vina thamani ambayo inaweza kutosha kununua jeneza ambapo itakapotokea amefariki akiwa eneo la ugenini, basi viuzwe na viweze kufanya mazishi ama ni kumsafirisha au vipi. Haya, wewe unavyotembea juu mpaka chini una shilingi ngapi?
20,000 sidhani kama inakatika.
Nauli ya kwenda Morogoro hiyo.
To be honestly yani.
Kwa hiyo kama
Nikija hapa subiri, yani nikurahisishie. Tukitoa
Na wewe milioni ya milioni 7?
na si kweli.
Okay.
3,000 hizi zipo tu pale.
Okay.
Nikija hapa shati langu buku.
Wewe kweli?
Utaki au?
Ilala Boma. Vitu vyetu hivyo ndio, sio kitonga.
Hii umu tu kitonga. Ukija hapa kwenye suruali buku hii nilianzia 3,000.
Uhalisia.
Nimekuja mpaka kama ulikuwepo.
Ukafika mpaka buku 2500.
Soksi buku.
3,500, socks buku 4,500, okay? Miwani 3,000.
Hii stari ushaipiga hivi inakuwa jumla 7,500.
7,500.
Sawa, twende.
Sawa?
Uongo nao.
Tupangilie.
Sawa 4,000.
Haya, mimi t-shirt kazini tunapewa. Ukija kwenye suruali nadhani 18,000 duka fulani hivi mjini kati. Sendo zangu 15,000. Aka tumemaliza.
Maisha yanaenda.
Hereni mchongo kasimamia Madam Lulu leo. Chagarama labda miwani. Haya.
No, right.
Je, kitokea umefariki ugenini, vinakuokoa? Jamani, tuuze hivi vya marehemu au watajichanga wa Tanzania?
Kusema kweli ugenini inabidi wanistiri kama kiumbe cha Mungu, kama binadamu mwenzao.
Kibinadamu.
Inabidi wanistiri maana hakuna kitacho.
Tutafute hela mwanangu.
Amini.
Tutafute hela. Mambo si mambo.
Hatari.
Okay. Unaambia bwana kuna mwanasayansi, hii acha tuifanye kwa ufupi fupi. Kuna mwanasayansi anasema kwamba itakapofika 2030 binadamu atakuwa hana uwezo wa kufariki, ataishi milele. Yaani kiumbe.
How?
Mnabishana na wanasayansi? Ha? Nye vipi?
Mwanasayansi huu, mwanasayansi which?
Mwanasayansi maarufu na mhandisi wa zamani wa Google anaitwa Ray Kurzweil anaamini kuwa binadamu wanaweza kufikisha uhai wa milele ifikapo mwaka 2030 kutokana na maendeleo ya kasi ya kiteknolojia. Anadai kuwa 86% ya utabiri wake tayari umetimia na sasa anasubiri kuwa anabashiri kuwa okay, ndio ufunguo wa maisha ya mbele ya milele, kwa sababu kitabu chake cha Singularity is Near, Kurzweil anadai kwamba mafanikio katika nyanja za vinasaba, genetics, robot na hasa teknolojia ya wanaoteknolojia yanaweza kufanyika kutufanya tusizeeke na kuondoa kabisa magonjwa kabla ya mwisho 2029. Anasema kwamba inaitwa nanoboti, huwa viumbe vidogo vinavyoonekana kwa darubini ya hali ya juu, wanaweza kutengeneza seli ndani kwa ndani. Bado mnabisha?
Bisha lazima ni bisha.
Haya, pengine mtu ameongea na Mungu huko,
Kwa sababu kama una nani?
pengine kawasiliana na Mungu.
Na sagodi.
Ndio.
Si kweli. Kwa sababu tulishaambiwa ilikuwepo tukaikuta, yani ilikuwepo waliikuta wakaitimiza wakaiacha. Tumeikuta, tunaitimiza na tutaiacha.
Okay. Na tutaiacha.
Kifo yani ni kitu ambacho lazima tukutane nacho.
Hawa ni watu ambao inaaminika hawana imani kuhusiana na masuala ya Mungu, kwamba kuna uwepo wa Mungu.
Oho. So they are after spiritual, si ndio? That means all right.
Ni utabiri, lakini kuna vingi vinatabiriwa na watu na vinakuwa.
Lakini sio kwenye kuishi milele. Kwa hiyo ina maana sisi hatutopungua.
Si ndio?
Na principle ya dunia ama na ya binadamu ya maisha, lazima tufe waje wengine.
Wewe nani kakwambia wanakuja wengine?
Kwa hiyo ina maana wanaozaliwa ni vipi?
Je, kama ndo inakuwa ni mwisho ukifa wewe ndo tunakufa wote?
Hell no.
Si ni mfano?
Hapana. Huo mfano yani hakuna mfano kama huo.
Haya. Haya, tumemalizana na segment yetu ya pili. Tunakwenda break kusikiliza wadhamini wetu ambao ni Stein Finance, wataalamu wa kutoa mikopo na elimu bure. Yes, ambapo tutakaporejea tutarudi na Madam Lulu. Nilikwambia saa 9 atakuwa hapa na tayari yuko ndani ya nyumba. Ehe, tutakuja kupiga story. Mada ya leo. Endelea kubaki na sisi. Tunarejea hivi punde.
Karibu sana. Hujachelewa japo tunakwenda kumalizia show yetu. Hii ni Buzzbox ya Stein TV, tuko live hapo YouTube. Unaweza kuendelea kutufuatilia, lakini tutashukuru zaidi kama utaendelea kutuandikia maoni kuhusiana na kile ambacho nakisikia hapa. Karibuni sana. Yes, niko mimi Keti, yuko Nasiri, lakini pia tuko na Madam Lulu amekuja hivi punde nde nde nde.
Mama la mama.
Mada ya madam bwana itambulishe mwenye, mimi hadi naogopa.
Mada leo inasema mtu unaweza kuosha au kutia manukato sehemu zako za siri.
Sikunukie.
Unaweza kunukia lakini ukatia vitu vikaganda visitoke.
Acha bana. Kumbe kuna watu wanaweka manukato.
Watu unajua siku hizi ndio maana kansa za vizazi nyingi kwa kuwekaweka vitu, mtu mara kaweka sigara, tunasikia kuna kitu kinaitwa sigara wanaiweka huko chini. Kuna vitu vina kwa mwanamke, mwanamume anawekea wapi?
Kwa mwanamke mwanaume. Sigara.
Kitu kinaitwa lake sigara, mtu anakitia huko.
Okay.
Kwa hiyo nusu kinaingia, nusu anabaki nacho mwenyewe.
Oh.
Yaani anakishikilia kisizame chote.
Okay.
Ili anasema ataka mnato. Habari kubwa.
Dunia ina bado hatujaona kumbe. Bado hatujakuwa.
Dunia simama nishuke.
Hatujakuwa.
Bado hatujakuwa tukamaliza kuyaona.
Bado.
Kwa kweli mtu sehemu za siri huwezi kuweka vitu au manukato, mtu uchukue perfume ujipulizie, haiwezekani. Sehemu ya siri sisi tuna vitu vya asili, unaweza kujifukiza udi.
Udi. Udi si unanukia?
Yeah. Si ndio sehemu inukie.
Alafu udi ziko za aina nyingi.
Kuna udi wa chenga. Kwa hiyo mtu unaweza kuweka kwenye chetezo, tena chetezo cha udongo, kisha ukafumbata maji yako kwenye mdomo, kisha ukaukalia ule moto, ule udi ukaukalia, yaani ukauchuchumalia.
Aki sijakuelewa. Rudia tena.
Sehemu yako ya siri. Kwanza sehemu ya siri inasafishwa na kidole chake maalum.
Sio chochote.
Sio kidole chochote basi kinaingia ndani, hapana.
Hati kidole gani hicho?
Kidole cha kati ndio kinasafishiwa sehemu za siri.
Okay.
Baada ya kusafisha sehemu yako ya siri, huwezi kutia manukato ukachukua perfume ukajipulizia.
Hayo maji yanayowekwa mdomoni lengo ni nini?
Raha udi uingie mpaka ndani utoke mdomoni.
Rozi hata kucheka.
Udi uingie ndani utoke mdomoni. Inabidi kama muamini hivyo vitu, siku moja tuzime TV zote tuanze kufanya laboratory apparatus.
Sawa sawa sawa.
Tubaki mimi wewe na Rosie, afu tuangalie vitu vinakuwaje.
Wengine watoke.
Hata wakikaa mimi sioni haya, labda nyie ndio mtaona aibu.
Tutaenda kutangazwa.
Tuanze kukalia keti ni kuweke pale Rosie huku, afu tunaangalia mambo yanakuwaje. Unajua wanawake wengi hawajui nini maana kunawa. Watu wanajua kumwagia maji, hawajui kujisafisha. Mwanamke hasa ukitoka kwenye siku zako, kuna ile brown ya mwisho ya kutoka huwa inanuka vibaya sana. Kama hujui kunawa au kujitawaza, kujisafisha, kwa kweli unatoa harufu. Sasa mtu baada ile harufu anaenda kuchukua perfume anajitia kwenye chupa. Kwa hiyo vitu vinazidi kuwa hali mbovu. Umenielewa? Kwa maana hiyo, mtu kwanza unatakiwa umemaliza siku zako kama mwanamke, uchemshe maji ya uvuguvugu, uchambe. Tena uchambe, sio kuchamba kwa siku hizi watu wanaogopa, maana siltaboti zote hazina kazi. Wanaogopa kuchuchumaa. Mwanamke unachuchumaa. So unasimama hivi kama unachuchumaa unamwagia maji, ile huchambi.
Maji safi.
Ehe, unatia kidole chako cha kike cha kushoto, mkono wa kushoto, kidole cha kati, unaipigisha mswaki huku unajimwagia maji.
Wewe upo hapa? Upo? Okay.
Na mwanamke usipochamba ukasafishika, ukiwa kwenye tendo lazima service zako zinalia.
AKA business.
Wape salamu.
Tumeelewana?
Hapo tumeelewana.
Eh? Au naogopa mkuu? Naogopa.
Wewe mwanaume tujibie, ushakutana na hivyo vitu?
Katika ujana wako hujawahi kupita? Kawahi
Wewe vipi?
unajua labda kaweza kukutana navyo vitu kila akiingia kama
Yaani umesema vipi?
Business umesema?
yani kama maji mtu anaenda like someone is drowned, kuna
Kama yale maji.
Au mtu
bubble.
Kama vile maji ukiyakanyaga kanyaga hivi.
anafua?
Yeah.
Hey.
Unaona, yani ndio hivyo hivyo. Kwa maana hiyo hata mwanamume hariziki.
Wanaume mnakutana na vitu vingi.
Na mwanamume hariziki kwa sababu inakuwa haiko tight, haiko kavu.
Okay.
Na wanawake wengi wanapata hizo kwa sababu kuto kuchamba. Mtu anamaliza kufanya tendo la ndoa hajitawazishi. Mtu on the spots, mwanamume akimaliza kukukojolea lazima ushuke kwenye kitanda ukachambe ili utoe zile sperms, ungoje sperms mpya.
Kuna watu wanalala mpaka asubuhi somo.
Wale wanasema wanakopeshana, lakini akiingia ndo anakuta ile bwawa la misitu.
Wanakopeshana?
Anakopa, anasema atakoga asubuhi au atachamba asubuhi, ndo anapokuta kitu kinalia.
Ah, okay. Sasa kaa nyumba zenyewe za choo kiko kule.
Kalia ndo uchambe.
Humo ndani.
Chumbani kwako, kisha itie chini ya uvungu. Asubuhi utamalizana nayo. Kuliko mume wako inakuwa kama mtu aliovimbilwa kisha anywe maziwa, inakuwaje? Kwa maana hiyo mwanamke labda mwanamume kamaliza kisha ile anataka tena akiingia, kwa hiyo zile zilokuwepo zinapigana na ile, yani maji yanazidi na kwa hivyo no test.
Leo ni aibu unaona wewe.
Basi tuyavalishe nguo kama mnaona aibu.
Hapana, hivi vitu tunatakiwa visikike kwa waziwazi.
Sasa kama mnaona aibu labda mnakutana navyo mlikuwa hamvijui. Sasa of course ndo masikio yenu yanafunuka ili mpate kusikia.
Wewe uko wapi? Nipo. Okay.
Kwa hiyo kwa ufupi, sehemu ya siri hauwezi kutia perfume.
Inafaa mtu asafishe vipi?
Sehemu ya siri mwanamke umetoka kukosha, kujikosha na kidole chako ndo mswaki wake. Umenielewa? Baada hapo unajikausha uzuri, unaenda unachukua moto kwenye chetezo cha udongo, sio chetezo cha umeme. Unaukalia ule moto, sio ukalia matako yaungue, yani unauchuchumalia.
Somo mimi nina cha umeme.
Acha umeme sio cha maadili, sio cha tradition zetu.
Hakifai.
Chetezo cha udongo. Kama mtu tofauti ya mtu anopika wali wa nazi kwenye gesi na wali kwenye mkaa. Wali wa gesi unalia hauchemki, lakini wali kwenye mkaa unachemka na unaiva. Tumeelewana? Na wali wa mkaa na wa gesi tofauti wake, wa mkaa ukiupika unaiva, hata ukila unakunywa maji. Wa gesi huwezi kunywa maji kwa sababu haujachemka.
Tumekula biriani hapo nyuma. Hata kukaribishwa ulikuwa wapi? Mpishi ni Madam Lulu. Usione tunaambiwa hapa, ujue mpishi ni yeye.
Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kichoyo, subiri. Kwa hiyo tunaenda kichoyo sasa hivi.
Kila Ijumaa.
Yaani nyinyi wawili mmekula biriani, mimi nimetoka Kapa.
Ijumaa kaa karibu na mimi.
Freshi. Wewe cheka freshi.
Kwa maana hiyo somo, watu wanawake wanatakiwa kujisafisha vipi? Je, wanaume hawajisafishi?
Mwanamume lazima ajisafishe na mwanamume lazima asafishwe au jisafishe, kwa sababu wanaume wengi wakiingia bafuni, kopo la kwanza, la pili, la tatu, mbio katoka. Ndio mwanamke kama mwanamke unaambia how to handle your man, na unamhandle vipi? Mwanamume kuna sehemu nyingine kiwembe hawezi kufikisha. Kwa mfano kama huku kwenye kengele zake, lazima mwanamke azinyanyue, azitoe. Unajua mwanamume asipojisafisha kwenye kengele inakuwa kama maziwa mtindi aloganda uchafu, au mtu alomwagiwa unga ugari.
Wanaume? Wanaume?
Siogopi mimi, mambo live.
Wanaume? Roni, inaathiri vipi?
Kwani wewe Keti huna mtu wako ukasema siku yake nataka chumvi chumvi, ukaona mtu anatoa harufu?
Sasa ndo wanaume. Mi sina. Mi sina, ndo nauliza wanaume.
Kweli mwanamume lazima apate mtu au ye mwenyewe awe mtanashati kufanya mazoezi ili kujisafisha. Yeah. Ama sivyo zile za kule mwisho zinakuwa kama ile mende wa chooni, zina turn to brown.
Wanaume naogopa, mbona kama mmemenyeshewa mvua afu mwamvuli hamna?
Mimi si nimewaita akaitika tu Rama.
Uongo jamani.
Kweli.
Unajua mi siwezi
Wewe unasema kweli huko ni vipi? Wewe ndio kwa hivyo au?
akiwa hajasaidiwa na mkewe, ana kama kazi yake ya muda mrefu.
Kuna time unakuwa busy.
Ndio maana wanawake hizo ndo kazi zetu.
Sio kufikia level hiyo lakini.
Wanawake hizo ndo kazi zetu. Umlaze mumeo, umtandikie chini kileso ya matako yake.
Nasikia kuna habari za visosi.
Kama mtoto anataka kuvalishwa pampers, umnyanyue, umweke kileso kama unacho.
Somo.
Kama huna, uchukue upande wako wa kanga uweke. Kisha samani mume wangu, unamtanua miguu, unamwagia poda, unamsafisha. Sasa ila kuna sehemu moja siku hizi wanaume wengi hawataki kusafishwa.
Hey!
Kabisa nikae manganyu.
Sasa wewe si ndo wangu.
Hata kama wa kwangu. We, yani mi
Sasa je, ndio mnafanya mapenzi mkazima taa, inahusu?
Zima taa.
taa hatuwezi kuzima.
Sasa unachoniogopa ni nini ikiwa tunajifunika shuka
Yani
Mna miaka kibao kwenye mahusiano.
moja?
kabisa unanipekenyua huku.
Basi una mitihani kama ni hivyo, labda wewe upande mie upande mwingine labda.
Hawana vijipu.
Si hivyo.
Lakini kama mwanamume ulioshiba maziwa mamako unaogopa nini?
Na umeamua kuongea Kizanzibari si hivyo.
Unajua no. Unajua yani unajua ni vipi? Unajua ni vipi? Kitu ambacho kinachonishangaza
Pengine hujawahi kukutana na hayo mambo kwenye
hata
Hisi.
mahusiano yako.
kama lakini
Ehe, ndio maana inakuwa ngumu.
Na kwa nini iwe ngumu?
Ongelea kwenye mic inaambiwa.
Chako changu changu chako.
yani kitu ambacho kinachonifikirisha, unajua yani mwanaume rijali. Mwanaume rijali huwezi kukubali kushikwa makalio.
Mimi sikutii kidole cha makalio.
Na ukiacha hata kama yani ile unakaribia kunishika sehemu yangu za au yani hizi sehemu, hapana kwa kweli.
Basi utakuwa na probleme. Lazima se probleme, kuna
Yani mimi rijali kabisa unipanguse panguse huku.
Mbona vitu vya kawaida hivyo?
problem. Hakuna kitu cha kawaida.
We, sio kwangu.
Tuseme wewe hujawahi kunyonywa kwa makalio yako.
Nimetafuta kwa
Hii nini? Ndio maana naambia bado watoto hamjaiona dunia. Bado watoto mmekubaliana kwamba nyinyi bado watoto wa miaka wa 2000 hamjaiona dunia. Ndio maana mwenzenu akiingia, oh, karogwa. Sio karogwa, vitu adimu.
Mambo ndo kama haya.
Mambo ndo kama hayo.
Amekuwa gari la nini sasa lile la kunyonya?
Kwa kumbe nasi bado hujakutana na hivyo vitu.
Hajakutana na vitu
Yaani mimi kabisa nikaa unapekenywa pekenywa. Sio kweli.
Kwa hiyo nasi kwa maana hiyo hujawahi hata mtu labda kukwambia naomba chumvi chumvi, hujawahi la.
Mambo hayo.
Hapana.
Wewe kabila gani kwani?
Mimi bwana.
Mtanga huyo.
Huyo msingiziwa. Mambo yake tunaambia mapenzi yako Tanga, kama yeye leo anashangamuza, si tutaona filamu.
Basi bado una safari ndefu.
Huyo ana safari. Hawa ndio wakikuta watu wakawafanyia hivyo, wallahi lazima itakuwa kila saa kuuliza uko wapi? Uko wapi?
Sio kweli. So kuuliza uko wapi kwa hiyo. Yaani kabisa rijali umekaa kabisa
Bado
Lakini
unapekenyuliwa.
hujapata mambo matamu bwana.
usilaumiwe, labda pengine unakutana labda na watu ambao
Wana kanisa au wana dini wenzake.
labda hujakutana na wale wadada wa mjini mjini.
Lakini unamkuta mtu hajakutana na watoto wa mjini. Mtoto wa mjini ukaniambia wewe usinishike, lazima unapata vibao kwanza viwili.
Huku sawa, yani huku sawa.
Sasa huku sawa, what is the problem between me and you? Kama watu tuna share at the
Miaka 8.
Kwa hizi relationship zetu ambazo tunakutana nazo siku hizi, mwezi, nusu mwaka, mwaka.
same bed. Sasa for example, kama mimi nina utamaduni wa kumsinga mume wangu kila Alhamis, kumnyoa, kumnyoa, namsafisha, nikimaliza namsinga.
Singwa. Ajui.
Namsinga labda na scrub au kama namsinga na vitu vya asili. Kwa hiyo yeye aniachie mimi mwili wake wote. Kwa hiyo nanyanyua kengele moja kwa moja, naliweka kwenye kisani, naliangalia kuna nywele mahali iliyoota, naisafisha.
Kuna mambo ya visahani nasikia visosi, si visosi.
Yani business zile business zinakaa kwenye kisosi hivi.
Lazima niziweke ili niangalie. Unajua ile nywele kwenye zile business zinakuwa vinywele vyake vimoja vimoja.
Kaka una safari ndefu.
Kama ya ilambuni, si ndio lazima niweke kwenye kisosi, macho yangu mabovu. Lazima niangalie wapi imeota, niisafishe, nisafishe, nisafishe. Nikimaliza hapo niachukue. Hujawahi kuwekwa mdomoni mtu analiweka ili kisha alafu kama anatapika la pili anatia moja. Wapi we? Alafu mtasema watoto wa mjini. Unaweza mjini una miaka 20.
Kuanzia leo mimi sio mtoto wa mjini.
Sema hivyo we bado unatusubiri. Na sijui unatoka kijiji gani mpaka dakika hii. Ha?
Tayari.
Lakini salama.
Sio salama.
Tabia tukupeleke kwa kuni, hata siku unajua, I think you make, yani unaona aibu. Lakini wanaume kama nyinyi wenyewe kuona aibu tunakupikia uji wa kungu tu. Wewe mwenyewe utalainika.
Unajua kungu tena?
Tena kutoka moyo kana tamu unaficha mikono hivi upate kumchungulia.
Rama umeshaoa ndugu yangu vipi?
Rama sio vitu vya kuulizwa hivyo.
Rama si umemwona anaona burudani, anaona mambo ya kawaida, maana anayapata haya. Na mwanaume
Tena Rama kaoa Tanga.
alafu kuwatanga is not a solution.
Kumbe unapekenyuliwa.
Watu vitu wanaviweza. Kama wewe mtu wa Tanga vitu vijui. Tena sasa nawaambia wanawake wenzangu au watoto wangu, mwanaume ukizoea kumnyoa chini ni uchawi tosha, mwanamume akuache. Aende aendapo. Wallahi lazim. Hiyo kama kiapo.
Rozi kafanya hivyo leo Rozi.
Pengine anafanyaga. Wewe, mbona hivyo?
Kumbe sasa mimi na ndugu yangu Roni hapa.
Unakubali
Roni, uyaache tu kama yalivyo haya.
Roni anaona aibu.
Roni anaona hivyo itabidi.
Tuwaachie hao ndugu zetu wengine hawa. Sisi tubaki kama tulivyo.
Ndugu zako ni nani?
Sasa ndio hapo siku
Nyinyi mlobaki.
mkitoa ruksa kufanywa hivyo ndio mtakuwa mrudi majumbani kwenu afu iwe kesi.
Na siwezi kuja kutoa hiyo ruhusa.
Wewe utatoa, hujafikia, hujafika.
Hajapata babu wewe.
Hujapata. Na wanawake wenu mnaokota siku hizi hawana kauli ya mahaba. Hawana kauli ya mahaba.
Kombe chukua mwenyewe.
Umeona eh?
Si unyanyuke, mimi nimechoka. Saa ngapi?
Mwanamke unarudi kutoka kazini unanikuta na kanga chuku chuku, kanga moja imeandikwa fungua paja mkwaju waje.
Una lingine?
Unalo, una swali la kuniuliza?
Kwa kweli leo sina.
Umeloa.
Leo sina.
Kwa hiyo mnakubali zamani tulikuwa tunaonyeshwa maadili. Mume wako unamdhibiti mwenyewe. Upo. Akitoka kule yale mambo.